Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 15. Tutaanza na siri ya kwanza. Yesu ni mfano wa mzabibu wa kweli na sisi ni matawi. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 17 inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Nini cha kujifunza hapa? Bila Yesu matawi hayawezi kuzaa. Sisi ni matawi na tunapaswa tuzae. Swali la msingi, sisi tunazaaje matunda? Sisi tunazaaje matunda? Watu wa Mungu ambao tuko duniani hapa, kwa kutenda haki, upendo, msamaha na kuwavuta wote waje kwa Yesu kwa kuwashuhudia matendo makuu ya Yesu Kristo. Hivyo ndivyo tunaweza tukazaa matunda. Ukizaa sana, Yesu Kristo alisema utasafishwa. Na ukusafishwa kwake maana yake utaongezewa umri wa maisha. Na alisema kwamba usipozaa sana utakatwa lile tawi. Maana yake utapata mauti, kwa maana ya kwamba utatolewa ili kusudi upishe, kwa maana tawi lisilozaa huwa linang'olewa, linakatwa ili kupisha matawi yanayochipuka yapate kuzaa sana. Kumbuka jambo hili. Watu wengine wanaweza kaniuliza, mimi nitazaaje? Nitazaaje mimi?
Hakuna hata mtu mmoja ambaye hajapewa namna ya kuzaa. Kwa hiyo hili swala liko wazi sana. Wewe kama ni mfanyakazi, tenda haki kwenye ofisi. Wewe kama ni mchungaji, tenda haki katika utumishi wako, kwa maana tumeambiwa tuzae na kuongezeka, na kadri tunavyosimama katika haki na kweli na upendo wa dhati, tunazaa sana na kuwashawishi watu waingie, wale watu wa mataifa waliokamatwa fikra zao na muovu Ibilisi Shetani. Hivyo kila mtu ana wajibu wa kuzaa kwa nafasi aliyonayo, maana kila mtu ana ufunuo wake wa kutenda mema na uzuri. Mambo ya haki na wema yanafahamika katika ulimwengu wote, katika serikali zote zinasimamia haki, amani, upendo na msamaha. Siri ya pili, ukimchukia anayeshuhudia matendo makuu ya Yesu, umemchukia Yesu. Siri ya pili, ukimchukia anayeshuhudia matendo makuu ya Yesu, umemchukia Yesu. Yohana 15 mstari wa 18 hadi 27. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Yesu mwenyewe alisema haya. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniuzi mimi, watawauzi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika neno lenu pia. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Yesu anazungumza, na aliyempeleka ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, maana Mungu ni Roho. Kama ningalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana uzuru kwa dhambi yao. Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Lakini ajapo huyu msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Anazungumza Yesu Kristo. Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwa pamoja nami. Cha kujifunza ni nini hapa? Ukimpenda mtu yeyote anayeshuhudia mambo makuu ya Yesu Kristo, tayari umempenda Yesu Kristo. Na ukimpenda Yesu Kristo, tayari automatic umempenda Mungu wa mbinguni. Pia ukimchukia mtu yeyote anayeshuhudia matendo makuu ya Yesu Kristo, automatic umemchukia Yesu Kristo. Na ukimchukia Yesu Kristo, tayari umemchukia Mungu wa mbinguni ambaye amekuumba. Lakini tukumbuke jambo moja hili, Yesu asingekuja kutoka mbinguni kuja kutushuhudia mambo ya mbinguni, tusingekuwa na dhambi, kwa sababu hatujui chochote, tuko gizani. Lakini sasa hivi dhambi inakaa kwa wale wanaokataa ushuhuda wa Yesu, kwa sababu ushuhuda wa Yesu ndio ushuhuda wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna msamaha siku ya mwisho kwa wale wasiobadilika kwa kushuhudia matendo makuu katika Biblia Takatifu, kwa kutotenda haki, kwa kutokuwa na msamaha, kwa sababu yote hayo yanamshuhudia Mungu wa mbinguni. Maana yake siku ya mwisho utajihukumu kwa maneno yako mwenyewe. Hivyo katika nyakati tulizo nazo hizi ni nyakati za kutenda haki, msamaha na kuwaombea wengine, tuzae na kuongezeka, ili tupate kuwa katika ufalme wa Mungu watu wengi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.